Mwana Has_Billion, niko na mrembo anaitwa Kim. Nadhani kuna picha ambazo zinasambaa nyingi zikionyesha mtoto wake pamoja na Ibraah pamoja na yeye mwenyewe, na kama mama ambaye kwa kile ambacho alikiposti mitandaoni mpaka ikalazimisha watu kumtafuta, inasemekana kwamba Ibraah amemtelekeza mtoto kwa namna moja ama nyingine, anashindwa kumhudumia kama vile ambavyo inabidi mzee apray part yake. Niko na Kim atatuelekeza vyote hivi kwa ukubwa. Kim, umeniambia kabla hata tujawasha kamera kwamba wewe na Ibraah ni wazazi.
Ni mzazi mwenzangu.
Kwa hiyo ni watu ambao mmesimama kama wazazi kwa huyo mtoto.
Eh.
Umeposti, umelalamika, umezungumza vingi. Of course, by the way, umeposti, ila kuna baadhi ya watu ambao wamechukulia kama umelalamika kwamba Ibraah kuna baadhi ya vitu ambavyo havifanyi. Ni vitu gani ambavyo havifanyi?
Yaani sijui nikwambieje. Ni kuhusu tu swala langu ambalo nilomlalamikia mimi. Yeah.
Ni suala gani Kim?
La operation.
Operation gani?
Si nimejifungua kwa operation nikwambia. Eh.
Na operation shida yake ni nini haswa?
Kuna uvimbe yani umenitokea kwenye mshono.
Kwenye mshono. Tokea umejifungua ulisema mwanao ana kama mwaka moja na miezi 6. Ulifanikiwa kwenda labda hospitali kwa ajili ya kuzungumza na madaktari kulingana na hiyo hali ambayo ulikuwa unaipitia?
Yeah, nimejaribu kwenda hospitali lakini wameniambia inahitajika hela na mimi hela sina. Na ndugu zangu hawana uwezo wa kunihudumia, nikiwaeleza wananiambia mwambie wewe bwanako alokuzalisha huko.
Okay, sawa. Ulipata nafasi labda ya kuwasiliana na Ibraah mara baada ya kuweza kuambiwa hivyo, ama uongozi wake ama Harmonize ambaye ni bosi wake?
Nimemwambia tu Ibraah nani operation unanisumbua, lakini nimeona bado hajalifuatilia hilo swala.
Ulimwambia yeye mwenyewe? Hajafuatilia hilo swala, na ukiangalia ni ugonjwa ambao unakusumbua. Wewe kama wewe ulifanyaje pia baada ya kumwambia hivyo?
Nitafanya nini na uwezo sina. Inabidi tu na mimi nimsikilizie mpaka atakapokaa, atakapojifikiria kama mtu fulani operation unamsumbua.
Na kwa hilo tatizo, je, hauoni kama inaweza ikakuletea tatizo lingine likawa ni kubwa zaidi?
Na ugonjwa ukizidi kuwa mkubwa inahitajika pesa kubwa. Sasa inabidi nitafanya nini sasa na kama uwezo sina.
Uliwaza kumtafuta labda bosi wake, kwa sababu kama ambayo ulikuwa umemlenga muhusika haja respond, uliwaza kumtafuta labda Harmonize,
Harmonize mimi nampatia wapi jamani? Sijawahi kumtafuta.
uongozi wa Ibraah labda, kwa sababu pale ana management. Ushawahi kufika KondeGang ama hujawahi kufika?
Siku moja
Ambapo ulikuwa umeenda kufanya nini?
mambo yangu tu binafsi ndio alinipeleka.
Okay, sawa, mambo yako binafsi ndio yalikupeleka nje ya Ibraah. Kwa hiyo kuna mambo mengi kumbe unafanya pia. Okay, sawa. Ulipoenda pale ulifanikiwa kuonana na nani na nani?
Sio mambo yote ya kuongea bwana.
Mengine tunakaa nao kimya. Lakini ulionana labda na manager wa Ibraah ama mtu yeyote ambaye anahusika na Ibraah?
Sijawahi hata kuonana naye na wala sijawahi hata kumtia machoni meneja yake.
Kwa upande wa Ibraah, tokea umejifungua, kipindi kile ambacho ulikuwa umejifungua, alipata nafasi ama wewe ulipata nafasi ya kuonana naye tena nje ya kipindi kile ambacho ulikuwa ni mjamzito ukaenda ukajifungua? Umesema unaenda kujifungulia home. Ulipata nafasi ya kukaa naye ama kujumuika naye baada ya hayo yote kutokea?
Nilishawahi.
Ulishawahi? Ni kipindi ambacho mtoto alikuwa na kama umri gani?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Ilikuwa ni umetoka kujifungua ama muda ulikuwa umepita pita kidogo?
Nilivyotoka kujifungua.
Sawa, yeye alisemaje kuhusiana na swala la hiyo hali, ama hiyo hali ilikuwa baadaye haijajitokeza?
Kuhusu operation ilikuwa bado haijajitokeza.
Yeah, okay, sawa. Wakati ulikuwa naye, mlipiga stori gani za kuhusiana na mahusiano yenu, maybe kulea mtoto, kuendelea kama wapenzi pia?
Hatujawahi kuzungumzia habari hiyo. Mambo mengine binafsi.
Mlishawahi kuwaza labda kuendelea kuwa wapenzi maybe kati yako yeye na yeye, wewe na yeye?
Hilo swali gumu sana kwangu.
Ama ulikuwa unamuona ana watu wengine kidogo pale, simu iko busy?
Amna, Ibraah kama Ibraah yupo busy na mambo yake, Ibraah kama Ibraah yuko busy na kazi zake, Ibraah kama Ibraah yuko busy na mziki wake.
Lakini kukupa muda na kuwa busy na wewe hapo kidogo pamekuwa pagumu.
Yeye kama yeye lazima apambane kwa sababu ametoka kwenye hali ngumu. Sasa atakuwa busy na mimi ile mambo yake yasiende jamani.
Vipi kwenye swala la kuwa labda na familia, wewe kama familia ama wewe kama mtu wake, ulishagundua kwamba ana mtu mwingine tofauti na wewe?
Hapana, Ibraah sijawahi kumuona na mtu yoyote, sijawahi kumuona na demu yoyote. Na Ibraah kusema kweli Ibraah sio mtu wa mademu. Hapana.
Kwa hiyo huna wasiwasi, bado umekaa pale, nafasi bado ni yako.
Swali gumu sana hilo.
Wewe mnapopiga story, yani mkiwa mnapiga story mnabadilishana mawazo maybe kwa kipindi hicho kabla ya kutopiga story hizi siku mbili tatu ambazo zimepita, hamkuwahi kuzungumzia lolote kuhusiana na mahusiano yenu, maybe baadaye kuja kuwa na sehemu ya kuishi nyie wawili mkalea mtoto?
Sijawahi, ila mimi sometime nikikaaga namkumbukaga sana tu kwa sababu si unajua mtu ambaye amekuzalisha mtoto wa kwanza lazima umkumbuke sana, na mtu ambaye ulishamzoea toka muda ni ngumu sana kumsahau. Sasa kwa mimi binafsi kumsahau Ibraah ni ngumu sana.
Ulimkubali, yani ulimpenda, ambaye inaonyesha kabisa yes alikaa.
Nilimkubali kwa sababu ni mtu mcheshi tu. Ni mcheshi sana.
Kwa upande wa Ibraah, kitu gani ambacho ulikikubali zaidi nje ya mziki na mambo mengine? Kitu gani ambacho nakikubali sana kutoka kwake?
Kitu ambacho nakikubali kabla hajatoka kimziki, yani ni mtu ambaye alikuwa yani ni mtu ananyenyekea sana kwenye mapenzi, yani ni mtu muda wote, yani unakuwa yani sijui hata nikwambie, yani ni mtu ambaye unakuwa na furaha muda wote.
Ni mtu mcheshi, mtu ambaye anakea. Okay. Kwenye issue ya maisha halisi ya Ibraah au ulivyokuwa naye wewe binafsi, mtu akisema muelezee Ibraah, ulikuwa na uwezo gani wa kumuelezea?
Nimeelezea kivipi yani?
Yaani umuelezee yeye kama yeye, tabia na mambo mengine.
Tabia ya Ibraah. Nimekaa na muda kipindi kirefu sana ila sija kujua tabia mimi namuona mtu ana tabia nzuri, maana nilivyokuwa anaishi hapo hivyo madukani, watu walikuwa wanamkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana heshima. Yaani alikuwa anaga zile tabia skendo skendo chafu chafu.
Ulishawahi kuwaza labda kuna siku Ibraah atakuwa hakutafuti, hajibu message, hahudumii ama hawajibiki kwenye kutatua ile tatizo lako?
Ibraah siwezi jua, muda mwingine unaweza ukasema mtu labda kujibu meseji, huenda labda ni ubize wake wa kazi. Huwezi kumchukia tu mtu hivi, huenda labda ni ubize wake wa kazi ndo unamfanya awe bize, ila sijui mwenyewe maisha yake kwa sasa hivi, maana sijui maisha anayoishi sasa hivi. Sababu sijawahi kumfuatilia na sitokaa nimfuatilie maisha yake.
Okay, sasa hivi una neno gani la kumwambia Ibraah?
Uko tayari kumwambia hakikisha narudi, mnaendeleza mapenzi yenu kama wazazi, ama una lipi la kumwambia especially kuhusiana na mahusiano yenu?
Yeye ni mtu mzima, kama ana upeo mkubwa wa kujifikiria atajifikiria, atakumbuka alikotoka. Ila kama ajali hilo basi atakuwa ni mnyama.
Wewe unatamani arudi?
Ibraah. Sidhani, sijui.
Wewe utamani arudi kwako?
Sijui, swali gumu sana.
Ugumu wake ni upi hapo? Mbona ni rahisi tu. Unampenda umpendi Ibraah?
Ibraah mimi siwezi kumchukia kwa sababu ni mtu ambaye alinifanya nikaitwa mama. Hiyo ni heshima kubwa sana kwangu.
Okay, sawa, alikufanya ukaitwa mama, of course amekupa heshima kubwa. Vipi kwenye swala la mahusiano? Unatamani awe na wewe mpaka mwitwe bibi na babu, ama wewe una msimamo gani kwenye hilo?
Hapo sasa nitajidanganya kusema kweli, hapo sijui. Ni mipango ya Mungu tu ya mwenyewe.
Ukikuta Ibraah ana mpenzi mwingine, unaweza ukafanya jambo gani juu yao?
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kama imeshaandikwa imeandikwa tu. Huwezi kupangua mipango ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Has_Billion, nilikuwa napiga story na Kim, mrembo kabisa, mama wa mtoto mmoja, kwa kile ambacho ameshare na sisi, na mimi kazi yangu ilikuwa ni kumsogeza karibu na wewe. Nadhani umesikia mambo mengi sana kuhusu yeye, of course na Ibraah pia, lakini kuhusiana na KondeGang, Harmonize na taratibu zote za kumfuatilia, hakuna jipya ambalo ninalo. Kim, una lolote la kumwambia maybe Ibraah?
Ibraah, namuombea tu afanikiwe kwenye muziki wake.
Arudi pia muendeleze mambo.
Mambo gani? Hamna mambo yoyote.
Endelea kwa sehemu ya Has Video ni kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.